Mkuu wa wilaya, katibu tawala na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na viongozi wenzangu kutoka ofisi ya mkurugenzi na wananchi, kwa pamoja niwakaribishe katika kituo cha afya Kakunyu, kituo ambacho kiko katika wilaya ya Missenyi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kabla ya awamu ya sita wilaya ya Missenyi ilikuwa na vituo vya afya vya serikali viwili na mpaka sasa hivi tumeongeza vituo vya afya viwili, kimojawapo kikiwa ni kituo cha afya Kakunyu pamoja na kituo cha afya Kanyigo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, halmashauri ya wilaya ya Missenyi katika mwaka wa fedha 2021 2022 ilitenga kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya Kakunyu ambacho ndo hiki hapa. Na katika ujenzi huu ulifanyika katika mfumo wa force account, na majengo yaliyoanza kujengwa ni jengo la wagonjwa wa nje OPD, jengo la maabara, jengo la wodi ya wazazi na jengo la kliniki ya uzazi RCH. Lakini pia tumejenga jengo la nyumba ya watumishi ambalo limejengwa kwa fedha kutoka serikali kuu Uviko, fedha za Uviko 19. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jengo la OPD limejengwa kwa shilingi milioni 177 ambalo ndio hili hapa tulilopo. Jengo la maabara milioni 85 na jengo la RCH milioni 68 na jengo la wodi ya wazazi milioni 170. Aidha, jengo la OPD, jengo la maabara na jengo la RCH pamoja na nyumba ya watumishi vimekamilika na jengo la wodi ya wazazi pia limekamilika kwa asilimia 100. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mnamo tarehe 11 mwezi tarehe 17 mwezi wa 11 2021 halmashauri ilipokea milioni 90 kutoka serikali kuu zikiwa ni fedha za IMF na kutekeleza ujenzi wa nyumba ya watumishi 3 in 1, ambapo wakati wa ujenzi ilikuwa na upungufu wa milioni 23 ambazo halmashauri kupitia mapato yake ya ndani iliziongeza ili kukamilisha miundombinu ya mifumo ya maji taka kwa maana ya vyoo na septic tank. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, pamoja na hayo, faida za mradi huu ni kuwapunguzia wananchi wa kata ya Kakunyu kutembea umbali mrefu ili kupata huduma za ngazi ya kituo cha afya, kuhakikisha watumishi wanapata mahali pazuri pa kuishi pindi wanapotekeleza majukumu yao ya kuwahudumia wagonjwa, pia kupunguza vifo vya mama vinavyotokana na uzazi na vifo vya watoto. Pamoja na utekelezaji wa ujenzi huu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo tulizipitia ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa vifaa vya ujenzi kutoka kwa wazabuni wa vifaa vya viwandani kuhitaji fedha taslimu kinyume na mwongozo wa manunuzi, pia umbali mrefu wa mradi kutoka makao makuu ya wilaya na wazabuni wa vifaa, lakini pia upatikanaji wa maji katika eneo la ujenzi. Hapa hatukuwa na chanzo chochote cha maji, lakini pia kutokuwepo kwa umeme katika eneo la ujenzi, vivyo hivyo katika kijiji chote cha Bugango na kata Kakunyu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba kuwasilisha.
E Mungu twakuomba, ulinde mkoa wa Kagera, tubariki watu wa Kagera.